Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nina shukurani mbele za Mungu kuwa mbele zako siku ya leo, kwa wewe ambaye unanitazama kwenye simu yako, kwenye TV, na kwa wewe ambaye unanisikiliza kwenye radio, kwenye simu yako. Mungu akubariki sana. Ni siku ya furaha kwangu na ni siku ambayo tunaenda kuanza kipindi chetu cha maombi ya siku 30. Tulitangaza kwamba tutaanza na ni kichwa cha maombi yetu kinasema kuunganishwa kwenye agenda ya Mungu kwa mwaka 2022. Ni siku ambazo tutakuwa katika uwepo wa Mungu, tutamsifu, tutamwabudu, tutasikia maelekezo yake kwa ajili ya mwaka unaenda kuanza. Tutajiunganisha kwenye agenda yake, kwenye mpango wake ambao Mungu anatuwazia, kama vile anavyosema kwenye kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11. Tazama mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, mawazo ya furaha, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ndio mawazo ya Mungu anayotuwazia. Na tutajiuliza kwa nini tunaishigi sasa mambo tofauti na mawazo ya Mungu. Na nikwambie mawazo, Mungu akisema mawazo anayotuwazia, ukisoma kwenye lugha nyingine anasema project, project ambayo Mungu anatuwazia. Na project haikuwaki siku za jana, project inakuwaka tu kwenye future. Kwa hiyo project ambayo Mungu anatuwazia kwenye future yetu, kwenye kesho yetu, ni project ya amani, ni project ya mafanikio, sio ya njaa njaa, sio yako unalia tu unaliaga miaka yote, ya kukimbia unatoka huku, yani kitu kidogo tu kinakusumbua. Project ya Mungu ni ili uwe na furaha. Bwana sifiwe. Leo nataka tu nifanye introduction na nikuombe kabisa ujiconnect, sababu mtu ambaye ataunganishwa kwenye hii agenda utaishi mambo makubwa. Bwana sifiwe. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza hadi wa 5, unaweza kuandika, lakini acha mimi nisome tu mstari wa kwanza na wa pili. Roho ya Bwana Mungu ijuu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na wao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Mstari wa pili anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Narudia tena hapa hii A ya mstari wa pili anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kitu ambacho nataka tufanye mimi na wewe leo ni kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Unajua, nikwambie kuna siri kubwa katika kutangaza, kwamba kila mwaka inakuwa na tangazo lake. Kila majira, kila wakati, kila siku ya mwaka inakuwa na tangazo lake. Sasa na sisi tunaishi matokeo ya matangazo. Yaani hapo unavyoishi leo, kama uko kwenye furaha, kama uko kwenye unapigika sahihi, ujue kwamba unaishi tu matokeo ya matangazo ya au ya tangazo ambayo ilitolewa tangu ulianza mwaka. Na kuna aina nyingi za miaka. Kuna mwaka tu ambao unaanza Januari hadi Disemba. Kuna mwaka kwa mfano utasikia kwenye nje wanasema mwaka wa budget. Budget inaanza mwezi wa 7 inaenda hadi mwezi wa 7 ya mwaka ujao. Kwa hiyo kuna aina nyingi ya miaka. Utasikia watu wengine wa China wanasherehekea mwaka wao mwezi kama wa Januari huko katikati. Kila watu wana miaka yao, na miaka yote inakuwa na tangazo. Bwana sifiwe. Sasa Biblia inatuambia kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Nataka nikwambie kwamba mwaka huu ambao tunaenda kumaliza 21, inawezekana ulitangaziwa kifo. Acha niseme kama mtumishi wa Mungu ya kwamba hautakufa. Hata kama uko kwenye magonjwa ambao wametangaza kwamba utakufa, hautakufa. Kama Daudi alivyosema, sitakufa bali nitaishi na nitashuhudia makubwa ya Bwana. Hata wewe hautakufa, utaishi, utaona mwaka kesho, yani utaona mwaka 2022. Hautakufa mwaka huu, wapande washuke, wakubali wakatae, utaishi. Hata kwenye familia yako hakutatokea mauti, hautafanya msiba mwaka huu. Yani utamaliza mwaka kwa furaha na utaanza mwaka ujao kwa furaha. Bwana sifiwe sana.
Sasa nimesema kwamba kila mwaka inakuwa na tangazo lake. Ndio utasikia kwa mfano kwenye nchi wanasema mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, mwaka huu ni mwaka wa kitu fulani, mwaka huu ni mwaka, yani kila mwaka inakuwa na tangazo lake, inakuwa na taarifa yake. Na mimi nataka wewe mwenyewe useme kwamba mwaka 2022 ni mwaka wako wa kitu gani? Ni mwaka wako ni wa mambo gani? Unataka kitu gani kifanyike kwenye maisha yako? Kile utakachotangaza ndo kitafanyika. Lakini elewa kwamba mawazo ya Mungu ni mawazo ya amani kwako, ni mawazo ya mafanikio kwako. Kwa hiyo wewe mwenyewe tangaza mafanikio yako, tangaza ndoa yako dada, tangaza promotion yako, tangaza yani safari yako, tangaza, fanya tangazo, sababu Mungu anasimamia neno lake kulitimiza. Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia anaitwa Ana. Siku moja ameenda kanisani kuomba, akawa analia analia, machozi yamemtoka. Nabii Eli akafikiri kwamba huyu mwanamke amelewa, akamwambia, wewe mwanamke, mbona hautaki kuacha bia? Huyu mwanamke akasema, mzee, mimi sijalewa, mimi niko na shida zangu hapa. Na shida yake ilikuwa apate mtoto. Nabii alipoelewa akamwambia, mwanamke, nakutangazia ya kwamba mwaka kesho majira kama haya utakuwa mama, utakuwa na bebi wako, utakuwa unanyonyesha. Acha na mimi kutangazia kwamba wewe mama ambaye umelia, umekosa mtoto kwenye ndoa yako miaka mingi, mwaka kesho, andika tarehe ya leo vizuri, mwaka kesho utakuwa na mtoto wako mkononi. Eli alitangaza mwaka kwamba ni mwaka wa production kwa ajili ya Ana, akamtangazia na ilitimia kama alivyotangaza. Na nikwambie, inawezekana kuna utasa kwenye biashara yako, kuna utasa, kuna yani ukame kwenye mambo yako. Ninatangaza ya kwamba mwaka kesho sio mwaka wa utasa, sio mwaka wa kukaukiwa, ni mwaka wa kuenjoy, ni mwaka wa kurelax, ni mwaka wa amani. Bwana asifiwe sana. Siku moja Farao akaota ndoto. Ile ndoto akaisahau, akashindwa, akakosa hata tafsiri yake. Ikabidi wamlete Yusufu aje atafsiri ile ndoto. Na ile ndoto kumbe ilikuwa tangazo. Nikwambie, unaweza kazaliwa leo, mtoto anaweza kazaliwa leo akatangaziwa mara moja kwamba huyu mtoto ni mtu fulani. Kwa mfano tu, mtoto wa mfalme, yani mfalme yuko pale kwenye kiti chake. Automatic akizaa mtoto, ule mtoto anakuwa na taarifa ya kwamba siku moja atakuwa mfalme. Kwa hiyo unaweza ukatangaza miaka 10, unaweza ukatangaza maisha ya watoto wako, unaweza ukatangaza huyu mtoto wangu utakuwa president, utakuwa star, utakuwa mtumishi wa Mungu. Wewe mwenyewe unatangaza. Sasa nimesema Farao aliota ndoto ni ya miaka. Yusufu wakati alikuja kutafsiri hiyo ndoto akamwambia ni miaka 7 ambayo chakula kitakuwa ya kutosha na miaka 7 nyingine itakuwa ya njaa, yani chakula kitakosekana. Unaona, mtu ameota ndoto, lakini kumbe ilikuwa taarifa, ilikuwa tangazo ya miaka. Na sababu Yusufu alikuwa kwenye ajenda ya Mungu, alikuwa ameunganishwa na ajenda ya Mungu, ilibidi sasa apewe management ya hiyo miaka 14. Acha nikwambie, usifikiri kwamba maisha yataenda tu yanaenda tu ya mazuri mazuri. Kuna milima, kuna mabonde, kuna kushuka, kuna kupanda, lakini kama ukiwa kwenye ajenda ya Mungu, Mungu atakupa mbinu, atakupa strategy, Mungu atakupa namna ya kutenda vitu ili utembee tofauti na watu wengine, ili utembee kwenye ajenda yake na uishi makubwa yake. Na mimi ninakutangazia kwamba mwaka huu tunaenda kuanza. Wewe mwenyewe tunataka kufanya maombi kwa dakika chache, utajiombea, na wale ambao wako kwenye group ya WhatsApp tutafanya maombi kabisa. Tunaenda kutangaza. Wewe mwenyewe unajua kitu gani unataka. Wewe dada ambaye unahitaji ndoa, tangaza ndoa yako 2022. Unahitaji mume, unahitaji mke, unahitaji kazi, unahitaji biashara yako ifanyike kwa kiwango kikubwa, unahitaji safari, unahitaji kitu gani? Unaenda kutangaza kwamba mwaka huu ni mwaka wa jambo fulani, mwaka huu nitafanikiwa, mwaka huu ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Acha Mungu akupatie kibali ya kujitangazia. Kuna mataarifa zinatokaga, wewe mwaka huu utamaliza, mwaka huu utakoma, mwaka huu. Acha nikwambie, Mungu ameshakuandikia kwamba ni mwaka wako wa mafanikio. Kwa hiyo kila neno lolote la uchawi, neno la mapepo ya watu wanaokuchukia ya maadui zako, itakuwa haina nguvu yoyote. Sababu gani? Ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Mungu akubariki sana na Mungu akupe ujasiri wa kutangaza. Na acha nikupe tu kazi moja ambayo utafanya. Utachukua agenda yako, utachukua diary yako, utaandika mipango yako ambayo unataka Mungu akufanikishe kwenye mwaka 2022. Utaandika pointi unataka mwezi Januari kuwe namna gani, Februari mpaka Disemba. Uandike, usiandike vitu vidogo vidogo, oh, nataka Mungu anipe chakula. Andika big project, sababu Mungu ninayemtumikia, Mungu ninayekuhubiria siku ya leo ni Mungu ambaye anabadilishaga, anafanyaga impossible kuwa possible. Anafanyaga, yani una status ya mtu anaibadilishaga na watu wanaelewa kwamba yes, kuna Mungu. Huyo Mungu atakamilisha kila kitu utakachokiandika na utaelekezwa kwenye hizi siku 30. Nimesema kuna watumishi wa Mungu wengi, wengine wako Australia, Canada, Amerika na hapa Afrika, na tutakuwa kwa ajili ya kukuingiza kwenye agenda ya Mungu. Mungu wangu akubariki sana na Mungu akutendee mema. Tangaza, tangaza, tangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Shalom, na Mungu akuwe nawe kwa jina la Yesu.